Msikilizaji, na moja kwa moja tunaanza na taarifa yetu kuu jioni ya leo ambapo polisi nchini Uganda imethibitisha watu 6 kuuawa na wengine 33 kujeruhiwa katika milipuko miwili ya mabomu ya kujitoa muhanga katika mji mkuu wa Kampala. Msemaji wa polisi Fred Enanga nchini Uganda anasema waliofariki ni washambuliaji wa kujitoa muhanga, lakini uchunguzi bado unaendelea katika maeneo hayo ili kubaini idadi ya watu waliouawa kwa sababu ya viungo na sehemu nyingine za mwili ambazo zilionekana zimetapakaa. Na moja kwa moja sasa naungana na mwandishi wetu mjini Kampala huko Uganda, Isaac Mumena. Mumena, kama unanisikia hivi sasa, unajua uko Kampala hapo, labda tu tujue taswira halisi na kwa sasa hali iko vipi?
Asante Skola. Hali kwa sasa hivi ni bado ni wasiwasi, kwa sababu katika jiji la Kampala watu wote wametoka mjini Kampala baada ya kutokea milipuko hiyo. Milipuko hii imetokea muda wa asubuhi saa 4 na dakika chache. Mmoja umetokea katika jengo la Kochi linalotazamana na kituo cha kati cha polisi cha CPS, ambapo polisi wengi wamejeruhiwa katika bomu hilo na kupelekwa katika hospitali kuu ya taifa ya Mulago. Na bomu lingine kwenye jengo la Jubilee karibu na makao makuu ya bunge yamelipuka tofauti ya dakika moja, lile la kituo cha polisi na la Jubilee Insurance.
Na ni siku tu za hivi karibuni pia kumetokea milipuko ya namna hii pia ya mabomu hapo nchini Uganda. Mumena, serikali inasema lolote kuhusiana na mashambulizi haya?
Baada ya milipuko hiyo serikali imezungumza. Jeshi la polisi limewaita waandishi wa habari katika mkutano, na msemaji wa jeshi la polisi Fred Enanga amethibitisha watu waliofariki ni 6, ikiwa kati ya hao watatu ni wale walipuaji au wa kujitoa muhanga na majeruhi 33, wengi wao wakiwa askari polisi kama anavyoelezea.
The hallmarks of the attack clearly indicate that the ADF-linked radicalized groups
Imebainika wazi kutokana na mashambulio haya kuwa waasi walio na mahusiano na kundi la kigaidi la ADF wangali na nia ya kutekeleza mashambulio ya mabomu katika maeneo kadhaa nchini wakitumia walipuaji wa mabomu wa kujitolea au wakitumia mabomu yaliyotengenezwa nyumbani.
who still have a desire to carry out lethal attacks on soft targets using suicide attackers and improvised explosive devices behind these attacks.
Aina ya mabomu na mifumo wanayotumia kufanya mashambulizi ndiyo mbinu yao mpya ya kufanya mashambulio haya ya kigaidi.
The nature of the bombs they are using and the nature of the attacks is their latest strategy.
Habari tulizonazo za kiintelijensia zimeonyesha kuwa wanaotekeleza mashambulio haya ni wahalifu ambao ni raia wa Uganda walio na mahusiano na kundi la kigaidi la ADF.
And our intelligence also indicates that these are domestic terror groups that are linked to ADF. That these are domestic terror groups that are linked to ADF.
Ni msemaji wa jeshi la polisi nchini Uganda huyo Fred Enanga. Lakini Isaac Mumena, zipo taarifa kwamba maafisa wa polisi wamepata mabomu zaidi hapo hapo mjini Kampala. Madai haya yana ukweli kiasi gani?
Ndiyo, msemaji wa polisi amethibitisha tena baada ya mabomu hayo kulipuka, jeshi la polisi wakishirikiana na vikosi vingine vya ulinzi wameanzisha operation katika baadhi ya vitongoji vya jiji vya Kampala kama anavyoelezea tena Fred Enanga.
The bomb threats are still active, especially from suicide attackers.
Vitisho vya mashambulio zaidi ya mabomu vingali vipo, hasa kutoka kwa walipuaji wa kujitolea.
We believe there are still more members of these domestic terror cells, especially the suicide bomb squad that has been created by the ADF.
Tunaamini kuwa kuna makundi mengi sana ya kigaidi, hasa walipuaji wa kujitolea ambao wamepewa mafunzo na waasi wa ADF, na hili linatupa hamasa zaidi ya kuwa waangalifu zaidi.
And this calls for the popular vigilance of the community. We really need to be very, very vigilant of the community.
Tunahitaji kuwa makini sana na waangalifu zaidi.
We really need to be very, very vigilant.
Mumena, hadi sasa kuna washukiwa ambao wamekamatwa kuhusika na mashambulio hayo ama yale ambayo yamekuwa pia yakitokea hapo nchini Uganda kwa siku za hivi karibuni, na kama polisi wamethibitisha lolote?
Ndiyo Skola, polisi wamethibitisha kwamba kuna mtuhumiwa mmoja ambaye amekamatwa wakati wakiendelea kufanya operesheni zao baada ya milipuko hiyo ya mabomu. Na hapo nyuma, kama ulivyouliza, msemaji wa jeshi la polisi alithibitisha waandishi wa habari tayari wamewatia mbaroni watuhumiwa 48 pamoja na vifaa vingine vya vilipuzi vya mabomu ambavyo wanadai kwamba mabomu hayo yanatengenezwa kienyeji hapa nchini. Kwa hiyo baadhi ya vifaa ambavyo wanavitumia kutengeneza na vyenyewe vilikamatwa.
Na tunakumbuka baada ya yale mabomu mawili kama wiki mbili zilizopita, ubalozi wa Marekani ulikuwa umetoa onyo kuwepo kwa njama za kufanyika kwa mashambulizi ya mabomu. Je, serikali imezungumza lolote kuhusiana na onyo hilo?
Mwezi jana waziri wa usalama wa taifa Meja Jenerali Jimmy Muhwezi alifahamisha bunge kwamba walipata tahadhari kutoka kwa ubalozi wa Uingereza na serikali ya Uingereza pamoja na serikali ya Ufaransa ikiwaonya raia wake wanaoishi hapa nchini, lakini wao wanadai kwamba tahadhari hizo hazionyeshi wazi ni sehemu gani wanakopanga kufanya mashambulio, lakini vikosi vya ulinzi na usalama vimekuwa katika hali ya tahadhari tangu shambulio linakumbukwa la mwaka 2010 kwenye uwanja wa raga wa Kyadondo na mkahawa wa Ethiopia Kabalagala, wakiangalia fainali ya kombe la dunia ikiwa zaidi ya watu 70 walifariki hapo. Vyombo vya usalama nchini vilianza kuwa makini zaidi na kuunda kikosi cha kupambana na magaidi hapa nchini. Mapema Skora, nilifika sehemu za matukio na kuandaa taarifa ifuatayo. Niko katika barabara ya Kampala Road mbele ya jengo la Coke Towers ambapo mlipuko wa bomu umetokea na inasemekana kuna watu wamepata majeruhi na tayari eneo hili lote limefungwa na vikosi vya usalama. Hakuna mtu anayeruhusiwa isipokuwa waandishi habari wanaruhusiwa, lakini na wao hawaruhusiwi kwenda kwenye jengo ambalo bomu limelipuka. Hali bado ni ya wasiwasi kabisa. Mtaa huu wa Kampala ni mtaa ambao unakuwa na shughuli nyingi, lakini kutokana na milipuko hii ya mabomu ya leo, mtaa huu uko kimya na wafanyabiashara wote wamerudi majumbani kwao. Hakuna watu katika mtaa huu isipokuwa walinda usalama na waandishi habari ndio wako katika mtaa huu wakikusanya habari hapa na hapa. Hapa anakwenda kuzungumza na meya wa Central Kampala Salimu Uhuru atuelezee jinsi alivyoshuhudia mlipuko huu uliotokea karibu na kituo cha polisi cha CPS.
Tuko kwa kilio, tuko hapa Kampala Central CPS. Tumepata shida mwenye, kuna wana roho chafu kuna bomu mbili imepigwa katika mjini Kampala Central. Kitu kwa naomba watu ya Kampala Central tu, kila mtu alinde mwenzake. Shauri fasi tunaenda sasa, siku ile kwa iko Kawempe, sasa imefika kwetu Kampala Central. I can confirm mtu yetu, rafiki yangu mmoja ni polisi anaitwa Katongole, amekufa, amepigwa bomu hiyo, na wengine polisi itakuja na final report.
Wewe kama meya wa Central unawaambia nini watu wa Central?
Kitu naomba watu wa Central, kila mtu alinde mwenzake because first tunafika sasa, security is paramount. Maduka zimefungwa zote hapa Kampala Central, zaidi zimefungwa, mabusiness za watu washafungwa, wamekimbia, wengine wamewacha maduka wazi. Inatia sisi kwa tension sisi wote, lakini kama mayor wa Kampala Central inatahidi mimi mwenyewe kupeleleza watu wakuwe security conscious.
Pia kuna mama mmoja shuhuda ambaye alikuwa amekwenda mahakamani, naye anaelezea kuhusu mlipuko wa mabomu haya.
Tulikuja kwa koti, kuna ndugu yetu iko na kesi, ila sasa hizi habari hizi tumeshindwa hata tupite wapi. Tupo hapa tumekaa, yani waongezee ulinzi, wachunge sana, sio kuja kuchunga habari zimeshaonekana.
Kutoka mtaa huu wa Kampala, Isaac Mena, BBC.